Wengine wamekosa mbili, yeye kakosa mbili. Maana yake hakupata open chance ambayo angeweza kufunga.
Tia neno kidogo kwa mtoto aliyotoroka nyumbani na kurejea.
Haja kwenye utambulisho wa leo, Aishi Manula, Israel Patrick Mwenda, Willy Essomba Onana hawajatambulishwa. Na hiyo ndio kikosi ambacho 2024 25 Simba wanaenda nacho za Cuba. Hakuna taarifa rasmi yoyote kuhusu wachezaji watatu.
Za Cuba Aishi Manula tunaendelea naye, atakuwepo Simba Aishi Manula, lakini Willy Essomba Onana, kuna ofa mbili zimekuja na sisi ni timu inayofanya biashara. Kuna ofa mbili, kuna moja ya dola 300,000 na moja ya dola 350,000, tunaziasikilizia. Hiyo ya dola 350,000 ndio tunaweza tukaichukua akaondoka. Weza anaweza kaenda Katari au Wydad Casablanca. Ni taarifa bora na nzuri kwa kwetu sisi, kwa sababu kama tumepata mchezaji ambaye vilabu vikubwa kutoka Katari na vilabu vikubwa kutoka Morocco, Wydad Casablanca wameleta pesa kununua, maana yake Simba Sports Club is a big platform. Lakini kuhusiana na mchezaji we Israel Patrick Mwenda, ni rasmi sasa anakwenda Singida Black Stars, hatakuwa ndani ya klabu ya Simba.
Tia neno kwa mtoto aliyotoroka nyumbani na kurejea.
Kibu Denis tumemsamehe, ni mchezaji wetu na wachezaji wakubwa na wazuri duniani wanagombewa. Kibu Denis tumemsamehe, ni mchezaji wetu, tutamuunga mkono, tunampenda, tunamhitaji, ni mchezaji wetu na leo ametambulishwa, umeona hapo. Na mimi Dr. Mohamed Hamisi tutasafiri nchi nzima kwenda kumtazama Kibu Denis Kibu Denga. Na kwa taarifa zenu niwaambie, ana mkataba mpaka mwaka 2026 tarehe 27 mwezi wa 6, akiingiza mkwanja, yani mshahara milioni 15.4 kwa mwezi mmoja. Kanunuliwa gari ya kifahari la milioni 120, kanunuliwa nyumba ya milioni 240 na Simba.
BM.
Hawezi akaondoka Simba, na amepewa mkataba wa miaka miwili kwa shilingi milioni 350. Huyo ni Kibu Denis Kibu Denga.
Sawa dokta.
Hakuna kama Simba.
Sawa dokta, hatujamaliza kwa Willy Essomba Onana.
Yes.
Anaondoka kwa sababu ya ofa au uwezo umegoma? Kwa sababu tumeona akiwemo kikosini ameenda mpaka Ismailia, lakini ameletwa golikipa Musa Kamara na yeye akiwa hapo, lakini pia alikuwa anatajwa huenda angeachwa kama ingetokea Elie Mpanzu angetua Simba.
Haondoki kwa sababu eti uwezo umegoma. Hapana, ni mchezaji mzuri. Angekuwa hana uwezo, Wydad Casablanca timu kubwa isingeleta ofa dola 300,000, au timu kutoka Katari isingeleta dola ya ofa dola 350. Maanake Willy Essomba Onana is a good player, is a potential player, and that's why unaona hata vilabu vikubwa Afrika na nje ya Afrika, maanake bara la Asia wamemuona, wanamhitaji kumtumia, unaelewa? Kwa ni mchezaji mzuri. Kwa mchezaji ambaye Rhulani Mokwena, one of the best coach in Africa, amemtizama kwa jicho la kiufundi akasema hii ni mali, wana Simba, nipeni hela hii, ninawapeni hela, nipeni hii mali. Maana yake sio mchezaji mbovu, isipokuwa yeye mwenyewe na Simba tumeamua kufanya biashara. Mpira ni biashara, it's all about business.
Sawa dokta, umekiona kikosi chote cha Simba waliokuwepo msimu uliopita na wapya.
Yes.
Mpinzani wako hana maboresho mengi sana, unamfahamu vizuri. Tarehe 8 ungelikuwa kocha, unaondoka vipi kwenda kucheza na Young Africans kwenye mchezo wa Ngao ya Hisani?
Mimi tarehe 8 golini naanza na Musa Kamara, golikipa wa timu ya taifa ya Guinea na ametoka Horoya Club Athletics, timu bora kabisa Afrika, golini. Namba 2 nacheza na Show Me The Way first half yo. Namba 3 nitaanza na Valente Nouma kule kushoto. Namba 4 na namba 5 Watauma Shema Maloni Fondo pamoja Shamo Karabo kuna eneo katikati la center back. Then kiungo ile pair tamweka Debora Fernandes Mavambo na Augustine Okejepha kuna eneo katikati pale. Then kushoto nitamweka Joshua Mutale huyu SR, alafu kulia naweza kumweka Jean Charles Ahoua. Unaelewa vizuri? Alafu namba 9 nikamweka Steven Desse Mukwala, alafu 10 yake nikamweka Awesu Awesu, kiungo kutoka Kinondoni, mwana Kinondoni asiyekula chipsi. Awesu Awesu, umemwona anageuka kama tiara, anapiga anauta kama mimi enzi zangu kabla sija mzee, alikuwa hatari huyu Awesu Awesu hatari. Mmemwona hii sajili yake ilipigwa kelele sana, kama mnakumbuka, ilipigwa kelele kwamba ni sajili mbovu. Mmemwona Awesu Awesu, wewe ni mtamuzi wa soka, umemwona Awesu Awesu mwana, nimemhesabia pasi hizopiga ambazo ni accurate pass zilikuwa pasi 112.
Sawa.
Awesu Awesu accurate pass, pasi ambazo zimefika 112. Dribbling rate ilikuwa ni 9 kwa 10. Pasi ambazo amepoteza Awesu Awesu ni pasi 2 peke yake. Maana yake na asilimia 98.999 ya performance wise nzuri leo. Awesu Awesu ukimwangalia amecheza kwenye eneo la juu, amegusa yani touching balls kwenye one third ya uwanja mara 19, kwenye eneo la chini mara 21. Maana yake Ile eneo ya kumswitch namba 8 unamswitch, namba 6 anakaa, namba 10 anakaa. Yaani huu ni kama kilaka. Ukimpa kazi ya fundi umeme anafanya, kazi ya mabomba anafanya, kazi ya chakula kusambaza anasambaza, kazi ya maji anafanya. Huu ndio Awesu. Awesu mmemuona katikati ya wanaume 6, anachukua mpira, hapotezi mpira, anatoa pasi, anafungua defense. Jamani, huyu Awesu Awesu tumsubirie tarehe 8. Kuna watu wataomba mpira uishe tarehe 8.
Sawa dokta, moja kati ya maeneo ambayo mlikuwa na changamoto msimu uliopita ni ulinzi kuanzia kiungo mkabaji na eneo la center back. Limefanyiwa maboresho msimu huu. Una rate kwa asilimia ngapi kwa performance ya leo?
Nikiangalia namna ambavyo aerial balls, maana mpira ya juu wameikilia mipira 31 kuna mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho, lakini mipira ya chini ball blocks zilikuwa 23, mipira ya katikati maana yake kuclear ilikuwa mpira 6. Nizungumze tu, tuna ukuta mzuri na bora sana ambao tujawahi kupata kuanzia misimu hii mitatu mpaka leo. Kila la heri.
Na kulikuwa na daktari.
Funga ni zaidi ya asilimia 95 kwa hizo statistics ambazo nimekupa. Kwa hiyo kukosa goli la penalty ni kawaida kwa mchezaji na wala sio ubovu. Hata Messi na Ronaldo wanakosaga. Unaona kukosa kutokufunga kwa muda ambao amepata, kapata chance mbili tu, chance nne. Kimswitch kuna eneo la chini anakuwa anabadilika kama kambale, kama nyoka, kama anabadilika kama chura, kama nani, kama kinyonga. Yes. Yaani Dibla ukimtumia kama kiungo mshambuliaji anakuofa. Ukimtumia kama kiungo mkabaji anakuofa. Kwa sio namba 8, sio namba 6, sio namba 10. Compactness ya hali ya juu sana. Unaona katikati na umeona akishika mpira huku juu yuko alikuwa anaitika, umeona? Kwa ni mchezaji ambaye tumempata na huyu ndio MVP anayekuja.
Okay, baada ya kusema hivyo, hii inatoa taswira kwamba double pivot ya klabu ya Simba kuelekea michezo ijayo, maana kuingia kwa Deborah Fernandez Mavambo pamoja na Augustine Okejepha, dimba linaonekana kutulia. Hii inatoa taswira kwamba hii ndio inakuwa double pivot ambayo itakuwa starting 11 ya klabu ya Simba.
Ni double pivot bora sana na umeona ilivyoingia pale katikati, mpira ulitulia. Mtu kama Augustine Okejepha, wow, ukimwangalia sikumbuki mara mwisho kapoteza pasi saa ngapi. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu, skills ya hali ya juu sana, weledi wa mpira, hana pressure, anajiamini, confidence. Unajua wakati mwingine mchezaji kudeliver uwanjani confidence ambayo tutakuwa nao. Ukiona mpira utoe wapi, utoe wapi au ufungue kwa nani. Kwa hiyo wachezaji wetu tuna kikosi bora cha kujivunia. Hichi kikosi ndio tulikuwa tukipigia kelele, leo kimekuwa, na tunashukuru Mungu viongozi wetu wamesajili wachezaji wazuri wenye umri mdogo, wanakimbia muda wote. Timu ikipoteza mpira wanakaba wote, timu ikishambulia wanashambulia wote. Safi sana, nimefurahi leo. Leo hadi Shomari Kapombe amecheza namba 7, Mohamed Hussein anacheza namba 11. Umeona wapi hiyo? Lakini umeona Joshua Mutale anabadilika kutoka kwa left wing anakuwa kiungo katikati, anakuwa kiungo mshambuliaji, anakuwa ni playmaker. Lakini ukiangalia Jean Charles au ambaye amecheza kwa pesa kushoto, kutoka kuna pesa kushoto ya kulia anakuwa kiungo katikati. Lakini unamuona Shomari Kapombe anapo overlap kwenye pesa ya kulia, anapanda dribbling rate yake, namna ambavyo anakimbia, running with the ball, unaona anabadilika kutoka kwa namba 2 kuwa namba 6, namba 6 kuwa namba 11, 11 kuwa kiungo. Sio neno zuri. Maana yake ni tactics, ni mpira. Hii ni football science ya hali ya juu sana. Huyu Davis Fadu atawaumiza wengi sana ligi kuu. Tumuombe dua aishi miaka mingi.
Nataka nizungumze hili mitandaoni huko kuna maneno kwamba watu wanazungumza kwamba Kibu ni mkubwa kuliko na leo tumemwona akicheza.
Hali inatosha. Tosha vipi? Tuendelee.
Unazungumzaje?